Na katika michezo, baada ya kukubali suluhu ya goli 4 uwanja wa nyumbani, wadau wa soka waitaka Yanga kujipanga vizuri zaidi. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ITV. Jina langu naitwa Albert Nitwa, nitakayewaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Sakata la maeneo ya kufanyia biashara kwa wafanyabiashara ndogondogo wa machinga jijini Mwanza limechukua sura mpya baada ya wamachinga hao kuandamana kwenda ofisi za halmashauri ya jiji la Mwanza, hali iliyosababisha maduka katikati ya jiji kufungwa kwa kuhofia vurugu na uporaji, huku jeshi la polisi likiimarisha ulinzi. Mwanahabari wetu Emmanuel Chacha anaripoti.
Wamachinga hao wanataka kupewa maeneo zaidi ya kufanyia biashara yaliyopo katikati ya jiji la Mwanza, mbali na maeneo manne ambayo tayari walishapewa, ambao pia wanapinga hatua ya mgambo wa halmashauri ya jiji la Mwanza kutumia nguvu pamoja na kuwanyang'anya bidhaa zao. Na Abbas Kandoro kwenda kuzungumza nao na kusisitiza kuwa lazima watii na kufuata sheria zilizopo, na kuongeza kuwa hata maeneo yaliyopo nje ya jiji la Mwanza ambayo wameshatengelewa yana wateja, hali ambayo ilisababisha ubishi mkali kutoka kwa machinga hao.
Tunafanya biashara hizi, tunapenda kufanya hapa kwa ile ile imani kwamba wanaonunua pale ni wale walioko hapa. Nasema wanaonunua pale ni wale ambao wanatoka huko vijijini, wanatoka pembezoni mwa jiji la Mwanza.
Walisema tufanye kazi maeneo kama
Walisema nani? Nilisema mimi?
walitangaza mpaka kwenye redio mheshimiwa.
Mimi nilisema?
Vyombo vya habari vilitangaza mheshimiwa.
Mimi ndio nilisema. Mimi wewe sikia kauli yangu.
Sasa uliza, ni ufafanuzi anaotaka kuuliza ni kuhusu kwanza hapa dampo. Ni dampo inaanzia wapi mpaka kuja stendi kuu kabisa au inaisha sehemu gani?
Kati pale kwenye kale kabarabara kale. Kale kabarabara kale.
Kuhusu swala la wamachinga kunyang'anywa bidhaa zao, mkuu wa mkoa Bwana Kandoro amepiga marufuku mgambo wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuwanyang'anya wamachinga bidhaa zao, na kwamba zoezi la kuondoa katika maeneo ambayo haruhusiwi leo linafanyika katika hali ya usalama na amani kwa kuwahusisha wamachinga kupitia kwa viongozi wao.
Wataka wawahamasishe kuondoka kwa salama na amani. La pili, haturuhusu mali ya mtu kunyang'anywa.
Manuel Chacha, ITV, Mwanza.